Asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Wasionijua majina yangu, naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface. Nimeokoka, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana. Kwa wale ambao wananiangalia mara yako ni ya kwanza kuingia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Wewe uliye Tanzania, uliye Kenya, uliye Marekani, unayefuatilia Injili ya Utakaso, jina la Bwana libarikiwe. Uliye Warabuni, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mbarikiwe sana mnaosapoti kazi ya Mungu, tunawapenda katika Bwana. Leo jioni ya leo tuko mahali hapa sokoni, tumeleta habari njema za Yesu Kristo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumepata muda kwa sababu hakuna mtu ambaye ananishikia kamera, ni mwanangu. Ndio maana tukipata muda tunaonekana siku za weekend tu, Jumamosi, Jumapili, tena kuna mambo mengine yanatendeka. Barikiwe sana wewe mtu wa Mungu unayetufuatilia Facebook, unaandika Naomi Boniface au Naomi Dickson, japokuwa watakuja wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu mbarikiwe sana sana sana. Watu wa Sabasaba mbarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Usikate tamaa kwa yale ambayo unayaona yako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Usione hali jinsi inavyozidi kuwa ngumu, lakini mwamini Kristo, yeye atakuwa upande wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatumia dakika 10 tu, alafu kisha tunamkaribisha mwimbaji anatuimbia nyimbo moja hapa, kisha tunaondoka. Haleluya. Basi kuna neno hapa, kuna neno la kufarijiana, neno la kufarijiana, watu wa Mungu, neno la kufarijiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende katika Kutoka 14 tu, tunaenda haraka haraka watu wa Mungu. Kutoka 14 mstari wa 14. Kutoka 14 mstari wa 14 anasema hivi: Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Nitatumia hili andiko, lakini watu wa Mungu lina maana yake. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Wakati huu unaouona ni wa shida, wakati huu ambao unajiona kabisa biashara haiendi, mambo hayaendi, tambua ya kuwa mwana wa Mungu yupo. Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Adui zako watakuwa ni adui zake Mungu, maana maandiko yako anasema, e Bwana, pigana nao wanaopigana nami, wanaokulogea biashara, wanaosema mama fulani asiuze, wanaosema dada huyu asiuze ili abaki analia, Bwana atawapiga. Maana mbele za Bwana hakuna mtu awezaye kuinuka, hata kama ni mchawi kiasi gani, lakini mkono wa Mungu ukisimama anapigwa kwa jina la Yesu. Akija na matunguli yake kuongea kwenye biashara yako, anakutana na moto, anateketea katika jina la Yesu. Alafu anashangaa, mbona jana niliongea kwenye biashara ya fulani, mbona sasa leo anauza hivi? Huyu hizi dawa au nimekosea masharti? Anaenda anaoga tena njia panda, anaoga makaburini, anajisogeza, anakutana na radi kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu katika Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9, Bwana atailinda miguu ya watakatifu wake. Ngoja tuliangalie hili andiko ndio jua kwamba kuna radi katika ulimwengu wa roho. Kuna radi wanaokuja kuongea kwenye biashara yako kutwa nzima, wanaomba maombi ya kipepo, eti fulani asiuze, Mungu mganga nipe dawa nikaweke nuksi. Cha kushangaa biashara yake ndio inakuwa nuksi. Haleluya! Ya kwako inasonga mbele katika jina la Yesu. Hata kana waza mbona fulani au vipi huu mtego, atarudi tena kwa mti mkavu, atapigwa chale, lakini anaona wateja wamepanga foleni, unauza faidi inapatikana, atajileta tena na 10,000. Cha Si njia za wanadamu. Akisema nitakupigania nanyi mtanyamaza kimya. Jua Bwana atakulinda. Haleluya. Ngoja tusome andiko Samueli. Kuna radi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9 mpaka 10. Biblia inasema yeye atailinda miguu ya watakatifu, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna awezaye kushinda. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapiga radi. Unapokuwa unaomba kabla hujafungua biashara, unamwambia Mungu, shusha radi katika ulimwengu wa roho. Adui akija nyuma, akija mbele apigwe. Lakini katika Isaya nayo maandiko anasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako kukuhukumu utauhukumu. Unaona, wanakuja wanasema fulani asiuze, fulani asifanikiwe, watoto wake wasisome, ndoa yake iwe na migogoro. Wanaona amani kwenye ndoa yako. Haleluya. Anasubiri sasa uachwe, anaona wewe unasitawi tu, unazaa matunda tu, biashara inakwenda tu. Mtu anakula chips anamaliza anasema, jamani, chips hizi umetumia mafuta gani? Mwambie alizeti ya Yesu. Haleluya. Lakini sasa sijui imani na sisi hatuna. Mtu anakuja, jamani, mama yule anauza nyanya nzuri kwa kweli, yani zinakolea. Mtafutani yuko wapi? Yuko pale 77, ule mlango wa kuingilia moja kwa moja ni kibali kutoka mbinguni. Sasa mtu ajiinue, eti anaoga, usiuze matunda yasinunuliwe, eti viazi vionekane vina nukusi, anajiona yeye ana nukusi katika ulimwengu wa roho. We Bwana, pigana nao wanaopiga. E Bwana, teta nao wanaokaa kuniteta. Haleluya. Ndugu zangu, watu wa Mungu, usiogope kwa ziki ambayo itakuja. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Watu wanasema magari yamehamishwa, sasa tutaishije? We jamani, jamani, hivi huyu rais, yuko rais mmoja ni Yesu Kristo Mnazareti, ambaye ukasema Yesu, ninakuomba katikati ya wanyang'anyi, vuta watu magharibi, kusini. Ndugu yangu, utauza, nakwambia utauza, watake wasitake, bidhaa itakwenda katika jina la Yesu. Lakini imani hatuna, shida ndio hivyo. Na ndio maana shetani leo ametengeneza mafuta ya upako. Masikini utakuja unyunyizi uanze damu ya Yesu. Sijui damu ya Yesu imekwenda ni damu ya Yesu. Masikini hujajua mafuta jinsi yanavyotengenezwa. Laiti ungalifunguliwa macho ungetamani kumkamata ukamnyunda ngumi. Lakini macho ya rohoni hatuna, watu wa Mungu. Wakala wa shetani wanaokoka wanasema, mimi nilikuwa kwenye kitengo cha kuua watu, tunawabanika yale mafuta tunawauzia wachungaji na mitume na manabii. Hebu ona sasa. Lakini mtu ukishuhudiwa, ndugu yangu, sio mazuri. Tumie neno la Mungu tu ambalo limeandikwa kwenye Biblia, utashinda. Utashinda vita baba, utashinda kijana. Lakini na dhambi tuache. Unajua migogoro uliopo kati ya mwanadamu na Mungu ni dhambi. Mtu anaweza akaja akakuroga, anaroga biashara yako kama huna ubaya naye, ni sawa na kazi bure. Maana laana yako maandiko katika Mithali anasema laana haimwingii mtu pasipokuwa na sababu. Sasa watu wanashindana kweli. Shetani hataki aone mtu anauza, hataki kuona mtu anabarikiwa, hataki kuona mambo yanaenda vizuri, hataki kuona mtu anainuliwa, hataki. Anataka kuona unalia, jamani, huu mkopo niliochukua mimi nalipa riba natoa nini? Jamani, saa hizi na madaradara yamehamishwa. Lakini sasa watu wa Mungu tunawasalimu katika jina la Yesu. Ninaona Moto kabla ya muda mrefu, si mrefu utazima. Sasa kabla haijazima, tumuite mwimbaji atuimbie nyimbo mbili tu, atubariki. Akishatubariki tunainuliwa. Anasema kuna baraka sehemu nyingi, kwenye uimbaji na kwenye neno na kwenye kumsifu Bwana. Kesho ukamsifu Bwana kwa moyo mmoja. Acha tena kuimba huku unawaza, lakini ile hela nimeiacha kabatini. Hawataimba hao watoto jamani. Sasa moja kwa moja unatoka rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu hapo tuimbie nyimbo moja. Karibu sana, maana hapa tulipoweka ni mahali ambapo pamebanana kwa kweli. Karibu sana sana.
Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana wateja. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti au spika matangazo ili upate kuhudumiwa. Karibuni sana. Ofa, ofa, njoo jipatie line ya Airtel bure, line ya Halotel bure, line ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti.
Pia kwa yule aliyopoteza namba yake, tuna utaratibu wa kurejesha nayo dakika 3. Sogea na kipaza sauti